Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Hope Channel, nichukue nafasi hii tena kukukaribisha katika mwendelezo wa kujifunza kutoka katika neno la Mungu kwenye kipindi hiki pendwa kinachoitwa Taa ya Miguu Yangu. Nikualike kabla hatujaendelea kutafakari kutoka katika neno la Mungu, tuombe. Baba mwema, Mungu wetu mtakatifu, ketie juu mbinguni, mfalme wa milele, tunakushukuru kwa upendo wako uliotukirimia nafasi ya kuishi hata sasa. Tunashukuru kuja mbele zako kwa ajili ya nafasi hii ya kujifunza. Tunaomba Roho wako Mtakatifu atuongoze tunapojifunza neno lako, atusaidie kulielewa katika jina la Yesu, amina. Basi nichukue nafasi hii tena kuendelea kujifunza nawe katika kitabu kile cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo wa Yohana, kitabu cha mwisho cha Biblia kilichoandikwa kwa ajili ya nyakati zetu za mwisho na ambacho kimeelekezwa ya kwamba heri wale wanaokisoma na wale wanaosikia maneno yaliyoandikwa humo, maana muda wake umekaribia. Tumekuwa na mwendelezo wa kujifunza kutoka katika kitabu hiki cha Ufunuo, na somo lililopita tulianza kujifunza sura ya 8 inayosema malaika saba wapiga baragumu za tahadhari. Baragumu za tahadhari zinapigwa na malaika saba, na tulijifunza tukaona ya kwamba hii sura ya 8 inatanguliwa na sura ya 7, lakini ili kuielewa ni vizuri kurejea kabisa kwenye sura ya 6, mahala ambapo tulijifunza mihuri saba ikifunguliwa, kwamba kile kitabu cha ajabu ambacho hakuna aliyeweza kukifungua mbinguni wala duniani kilikuwa kimefungwa na mihuri saba. Lakini sura ya 6 tunaona Yesu Kristo, mwana kondoo, simba ya Yuda, ambaye ilionekana ya kwamba ni yeye peke yake anayeweza kukifungua pamoja na mihuri yake. Alianza kufungua muhuri mmoja mmoja, na katika sura ya 6 yote tulijifunza mihuri 6 tangu muhuri wa kwanza mpaka muhuri wa 6, ukionyesha vipindi mbalimbali vya nyakati za maisha ya kanisa la Mungu duniani, kwamba kanisa la Mungu limesafiri katika vizazi na enzi mbalimbali, na ile mihuri ilikuwa ikieleza mtindo wa maisha wa kila kipindi cha kanisa kwa wakati wake. Lakini kabla hatujaanza kujifunza juu ya muhuri wa 7 unaokwenda kufundishwa katika sura ya 8, tulijifunza katika sura ya 7 ya kwamba Mungu ana muhuri wake maalum anaoutia kwenye vipaji vya nyuso za watu wake. Na tukaona ya kwamba wapo malaika wanne wameshikilia pepo nne za nchi zisivume juu ya bahari wala juu ya mti wala juu ya nchi mpaka Mungu atakapomaliza kuweka muhuri kwa watu wake. Tukaona zile pepo zilizotajwa ni machafuko yanayoweza kutokea duniani, adha na shida mbalimbali, maafa na kila kinachoweza kuleta athari kwa mwanadamu. Tukaona ya kwamba hayo mambo yameshikiliwa na malaika watakatifu wakizuia mpaka kazi ya Mungu ikamilike, hasa ya kutia muhuri katika vipaji vya nyuso za watu wa Mungu. Na tukaona ni kwa sababu mbele yetu kuna alama au muhuri wa mnyama unakuja mbele yetu, ufalme unaokuja ukilazimisha ibada ambayo Mungu hajaiweka katika utaratibu wa neno lake. Maana tulipokuwa tunajifunza juu ya maana ya huo muhuri, tuliona ya kwamba ni muhuri unaotajwa ni ibada ya siku ya 7 ambayo Mungu aliiweka kabla ya anguko la mwanadamu, na itaendelea kuwepo vizazi vyote duniani, na wanadamu wote watakaofaulu kwenda mbinguni watakwenda kumwabudu Mungu katika siku ya 7, siku ya Sabato. Tulisoma hivyo kwenye kile kitabu cha Isaya 66 na lile fungu la 23 kwamba Hata mwezi mpya, hata mwezi mpya, hata nchi mpya takayokwenda kuishi, sabato hata sabato, wanadamu wote watakwenda kuabudu mbele za Mungu mbinguni. Na sasa tunapoanza kujifunza katika hii sura ya 8, tunaona sasa ukifunguliwa muhuri wa saba. Mihuri ile sita ilionyesha kanisa la Mungu na safari zake mpaka kanisa la wakati wetu huu wa kanisa la Laodikia, kipindi chetu hiki tunachoishi. Na tukaona ya kwamba katika mwisho wa kanisa hili tunalo, katika kipindi tunachoishi, tuliona muhuri wa sita ulipofunguliwa ilitokea tetemeko na mbingu zikafunguliwa zikakunjwa kama ukurasa, na watu wakamuona mwana wa Adamu akija katika mawingu. Wengine wakatangaza kwamba huyu ndiye Mwokozi tuliyemsubiri, lakini wengine wakawa wanakimbilia miamba na milima wakihitaji kujificha mbele zake. Na kitendo kile kikaonyesha ya kwamba mwisho wa dunia utakavyokuja, Yesu atakapokuja, hatakuja katika mazingira ya amani kwa wale watu wasiomcha, maana atakuja kama simba wa Yuda. Na sasa baada ya sura hiyo ya saba, hii sura ya 8 inafungua muhuri wa saba. Kwenye fungu la kwanza kabisa tuliojifunza katika kipindi kilichopita, tulisoma lile fungu la kwanza lilisema ya kwamba hata alipoifungua muhuri ya saba, kukawa kimya mbinguni kama muda wa nusu saa. Ule muhuri wa saba unafunguliwa na kimya inatokea mbinguni, na hii kimya inayotokea inatokea ndani ya muda wa nusu saa. Kasema ya kwamba hii nusu saa inaweza ikawa ni lugha ya kiunabii, na kama ni lugha ya kiunabii basi ukiangalia kama ambavyo neno la Mungu linasema kwamba siku moja inakuwa badala ya mwaka mmoja, basi ukibadilisha hizo nusu saa kwa maana ya siku ya saa 24 ambayo inawakilisha mwaka mmoja, ni kipindi kama cha siku 7, wiki moja, kimya itaonekana mbinguni. Lakini tukaona ya kwamba kwa nini kutakuwa na kimya? Ni kwa sababu tulionyeshwa mpaka mwisho wa ulimwengu baada ya miaka 1000, baada ya Kristo kuja duniani na watakatifu kuishi naye katika makao ya mbinguni miaka 1000, ule mji mtakatifu utashuka na wafu wote waliokuwa hawajafufuliwa, maana wafu hawatafufuliwa kwanza. Wale waovu ambao hawakuwa wanamwamini Yesu Kristo hata atakapokuja hawatafufuliwa, na wale watakaokuwa wanaishi watakapomuona watakufa, kama tulivyojifunza kwenye somo lililopita. Na kifo chao kitadumu kwa muda wa miaka 1000, na kipindi hicho kinaitwa na Biblia ya kwamba ni kipindi ambacho shetani atakuwa kifungoni, hana wa kumdanganya. Unajua, atakuwa na malaika zake maelfu na maelfu, lakini furaha ya shetani ni kumuona mwanadamu ambaye yeye peke yake ndicho kitu cha thamani mbele zake. Anapomdanganya na kumwelekeza kwenye maovu, hapo ndipo anapoona kama ana kazi ya kufanya. Lakini muda wote atakaokaa na malaika waovu atakuwa kifungoni, hana wa kudanganya. Malaika wale walikwisha hukumiwa, na hawa wanadamu nao wamekufa wote, hakuna anayeonekana duniani. Kwa hiyo katika kipindi hicho chote shetani atakuwa kifungoni, atakuwa kifungoni. Lakini baada ya miaka 1000 kuna kipindi tulisoma ya kwamba shetani atafunguliwa. Kwa maana nyingine ni kwamba waovu watapewa nafasi ya kufufuka tena, na watakuwa wengi wengi wasiohesabika, kama tulivyojifunza katika kipindi hicho kilichopita kwamba watu ambao walikataa neno la Mungu katika vizazi mbalimbali ni wengi, hawahesabiki. Na kitendo kile cha kufufuka, shetani ataanza kuwadanganya tena. Tukaona ya kwamba kipindi kile cha kufufuka na muda wa kujiandaa kuanza tena kupambana na Mungu hakikutajwa. Lakini tuliposoma kwenye kile kitabu cha Isaya 65 na lile fungu la 20, tuliona wakati fulani Mungu alipokuwa amepanga kuanzisha maisha mapya ya wachamungu wake, alitoa maelekezo ya kwamba kifo hakitakuwepo katika muda huo isipokuwa kwa watu wa makamu. Na hilo fungu la 20 kitabu cha Isaya 65 anasema hata kuwapo tena mtoto wa siku chache, Wala mzee asiyetimia siku zake. Kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa. Kwamba ukuaji hautakuwepo sana, lakini kipindi hiki kinachokadiriwa watu hao kuishi ambacho hakijulikani, hata hii inaweza ikawa namba wakilishi tu, hakijulikani, watu hao watajiandaa kwenda kuuvamia ule mji, jambo ambalo litakemewa na Yesu kwenye kitabu cha Isaya 26 fungu la 20 hadi 21. Yesu atawaambia watakatifu waingie kwenye vyumba vyao na kufunga milango nyuma yao mpaka ghadhabu itakapoisha. Sasa kitendo hicho kitafanya moto ushuke kutoka mbinguni. Kwenye kile kitabu cha Ufunuo sura ya 20 na lile fungu la 9 na hadi la 10 anasema, wakapanda juu ya upande wa nchi, wakazingira kambi ile ya watakatifu na mji huo uliopendwa. Moto ukashuka kutoka mbinguni ukawala. Na Ibilisi pamoja na yule Ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao wakateswa mchana na usiku hata milele. Milele inayotajwa hapa mpaka kuangamia kwao. Kwa hiyo waovu wataangamizwa, na kitendo hicho kitafanya mbingu zifanye maombolezo ya mwisho kwa watu waliokataa Injili. Watu ambao walikataa nuru watafanya mbingu zikae kimya kwa muda wa nusu saa iliyotajwa, aidha ni ya kiunabii au ni halisi, haikubainishwa sana, lakini nusu saa mbinguni kutakuwa kimya. Ni ishara ya maombolezo ya mwisho kwa ajili ya wenye dhambi waliokataa ukombozi. Leo tunaendelea kujifunza katika fungu la pili la kitabu hicho cha Ufunuo sura ya 8, ile fungu la pili na kuendelea. Ukisoma hili fungu la pili anasema, nami nikawaona wale malaika saba wasimamao mbele za Mungu, nao wakapewa baragumu saba. Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Na fungu la 4 anasema, na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika. Kwamba malaika wale wasimamao mbele za Mungu wakapewa baragumu saba wazipige, baragumu saba wazipige. Na kabla na wakati wanazipiga, malaika mwingine akaonekana ana chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Na moshi uliokuwa unatoka kwenye kile chetezo kinachoungua chenye uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mikononi mwa yule malaika. Mafungu haya ambayo tunaanza kujifunza sasa yanaturudisha kuangalia tena mtindo wa maisha na matukio duniani yatakayokuwa kabla ya waliochagua kuangamia kuangamizwa. Tulijifunza katika somo lililopita tukaona ya kwamba ulimwengu utafika mahala utaangamia, dhambi itakoma na maisha yataanza upya. Sasa mafungu haya yanaturudisha tena katika mtindo wa maisha ya watakatifu na mtindo wa maisha utakao kuwepo kabla ya hao waliotajwa kuangamia na kuleta kimya mbinguni haijatokea. Na tunapokuwa tunasikia kwenye Biblia neno baragumu, baragumu katika unabii wa Biblia ni ishara ya vita. Linapopigwa baragumu lolote, hata baadhi ya koo na tamaduni mbalimbali za watu wanaposikia baragumu wanasikia, wanaelewa ya kwamba ni swala linaloleta tahadhari au mwaliko fulani. Sasa baragumu kwa mujibu wa unabii wa Biblia ni ishara ya vita. Hivyo baragumu saba wanazopewa hawa malaika ni kwa ajili ya makabiliano ya falme za kidunia katika migogoro ya pambano baina yao kila mara, hasa katika mahusiano ya kazi ya Mungu duniani. Na pambano hili litaendelea mpaka falme zote za dunia zitakapokuwa zimekoma.
Kwa hiyo hawa malaika saba wasimamao mbele ya kiti cha enzi cha Mungu walipopewa hizi baragumu saba wapige, ni baragumu za tahadhari, ni tahadhari kwa ajili ya pambano baina ya wema na uovu, pambano ambalo limeendelea vizazi hata vizazi. Na sasa tunarudi kuona mtindo wa maisha ya halisi ya hawa watakatifu waliokombolewa na hawa waovu ambao wataangamia. Na hizi baragumu zinapokuwa zinapigwa ni ishara ya kuthibiti mbingu, kuthibiti au kuingilia kati migogoro na mapambano yaliyopo baina ya watu wa Mungu na serikali mbalimbali duniani au mtindo wa maisha unaopingana na neno la Mungu. Na vita hiyo au pambano hilo litaendelea mpaka mwisho wa wakati. Na huu mwisho wa wakati ni wakati ambapo falme zote za dunia zitakuwa zimekoma. Falme zote za dunia zitakapokuwa zimekoma na Mungu kuanzisha ufalme wake ambao mtu yeyote hatapewa enzi ya ufalme huo, atatawala milele. Tulisoma hivyo kwenye kile kitabu cha Danieli sura ya 2. Ukisoma kuanzia sura ya fungu la 43, nasema, na kama vile ulivyokiona kile chuma kimechanganyika na udongo na matope, watachanganyikana nafsi zao na mbegu za wanadamu, lakini hawatashikamana kama vile chuma kisivyoshikamana na udongo. Na fungu la 48 anasema, na katika siku hizo za wafalume hao Mungu wa mbinguni atasimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali atavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu na kusimama milele na milele. Na kama vile anasema, na kama vile ulivyoona ya kuwa jiwe lilichongwa mlimani bila kazi ya mikono bila kazi ya mikono, na ya kuwa lilivunja vunja kile chuma na ile shaba na ule udongo na ile fedha na ile dhahabu, basi Mungu aliye mkuu amemjulisha mfalme mambo yatakayokuwa baadaye, na ndoto hii ni ya hakika na tafasiri yake ni thabiti. Wakati ambapo Nebukadreza kwenye kitabu hicho cha Daniel alionyeshwa nyakati za mwisho, aliona falme mbalimbali zikitawala, falme mbalimbali zikitawala, lakini akaona ya kwamba baada ya hizo falme utasimama ufalme ambao utakuwa ni wa milele, ufalme ambao hautaondoshwa. Na ukisoma kile kitabu cha Ufunuo sura ya 11 na fungu la 15, sema ya kwamba malaika hao saba malaika wa saba akapiga baragumu, pakawa na sauti kuu katika mbingu ikisema, ufalme wa Mungu umekwisha kuwa ufalme wa Bwana wetu na wa Yesu Kristo, naye atamiliki hata milele. Wakati falme zote zitakapokoma, ndipo na makabiliano hayo yatakapokuwa yamekoma. Tunaporejea kwenye ile fungu la 3 na la 4, tunaona kwamba ingawa vita ni endelevu hapa duniani, lakini watakatifu daima wataendelea kuwa ulimwenguni chini ya uangalizi na ulinzi wa Mungu na malaika wake mpaka mwisho wa pambano. Tuko kwenye dunia iliyoharibika, dunia ambayo ina changamoto nyingi, dunia yenye vita, dunia ambayo kwenye hilo fungu la 3 na la 4, hicho kitabu cha Ufunuo sura ya 8, hilo fungu la 3 na la 4 ambalo limesema ya kwamba na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi. Na fungu la 4 anasema, na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika. Kwamba pamoja na athari na mapambano na dhiki zilizomo duniani, lakini malaika wataendelea kusimamia, malaika wataendelea kusimamia na kulinda maisha ya watu wa Mungu, wakiwasaidia hata katika maombi. Maana unaposoma kile kitabu cha Yohana sura ya 17 na lile fungu la 11, anasema ya kwamba wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako uwalinde, uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo.
Yesu alipokuwa anafanya maombi yake ya mwisho katika ile sura ya 7 ya kitabu cha Yohana, anaonyesha jinsi ambavyo wanadamu wanaomcha watakatifu wake wataendelea kuwa duniani, lakini anachowaombea ni kwamba wakiwa ulimwenguni Mungu awalinde. Kwa hiyo pamoja na baragumu za vita kutajwa, pamoja na mapambano yaliyoko duniani, lakini bado Mungu pamoja na malaika wake walinzi wataendelea kuwalinda watakatifu wake. Watakatifu watakuwa chini ya uangalizi wa Mungu. Na ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 16 na lile fungu la 33, anasema, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa maana nyingine ni kwamba watakatifu wataendelea kuwa kwenye ulimwengu huu, uwe umechafuka, uwe una amani, watakatifu wa Mungu wataendelea na kudumu kuishi hapa. Ndio maana malaika saba wanaposimama na kupiga baragumu, wanapotoa tahadhari za vita na kadhalika, yuko malaika anayeshughulika na maisha ya watu wa Mungu, na alipewa chetezo ambacho ndani yake atatia uvumba ambao utakuwa unapaa mbinguni, wakati unaungua unapaa na maombi ya watakatifu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni kwamba mapigano, mateso, dhiki na adha zote za duniani kamwe havitaondoa tumaini kuu la watakatifu, wala havitaweza kuangamiza sauti za maombi ya watakatifu wa Mungu. Watadumu kuomba. Hakuna kitakachozuia watu wa Mungu kumtumainia Mungu hapa duniani. Wakati wote, wakati wa amani, wakati wa shida, watu wa Mungu wataendelea kumtumainia Mungu. Kwa hiyo hii sura ya 8 inaturejesha jinsi watakatifu walivyoishi, inatuonyesha jinsi watakatifu watakavyoendelea kuishi katikati ya dunia na ulimwengu uliochanganyikiwa, lakini wakimtumainia Mungu na ulinzi wa Mungu na malaika utakuwa juu yao. Dhiki zote watazikabili na watashinda, kama neno lake lililosema ya kwamba yeye alishinda, wao wanapaswa kujipa moyo. Kisoma kile kitabu cha waraka kwa Warumi sura ya 8 na fungu la 35 hadi 39, Paulo alipokuwa anazungumzia habari za adha za kidunia na shida zinazowakabili watu wa Mungu, asema ya kwamba yeye aliuliza, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa hayo, kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala mwenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwepo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Bwana wetu. Watakatifu wa Mungu enzi zote wamekuwa wakisimama huku wanamtumainia Mungu. Hakuna kinachoweza kuwatenga na upendo wa Mungu. Wapo watu wameishi katika mazingira magumu kabisa hapa ulimwenguni. Hata kama alibaki mmoja, hata kama alibaki mmoja kama Ibrahimu aliyebaki katika Uru wa Ukaldayo, hata kama wote watakengeuka waache kumcha Mungu mpaka wabaki wanane kama wakati wa gharika, hata kama wote watakengeuka kama wale wa Sodoma na Gomora mpaka wabaki watatu, kwa maana ya Nuhu, Lutu pamoja na binti zake wawili, bado watakatifu hao mbingu zinawalinda. Bado watakatifu hao Mungu anawaangalia kama watu wa maana sana katika ulimwengu, na hakuna kinachoweza kuwatenga watu wa Mungu na upendo wa Mungu. Hii ina maana ya kwamba hata zinapoinuka serikali au namna fulani ya tamaduni zinazowakandamiza watu wa Mungu na kuwaingiza katika shida, hiyo sio njia ya kuwafanya watengane na Mungu wao. Hata hivyo, Mungu yuko pamoja nao hata katika mazingira kama hayo. Na hii ndiyo sababu malaika ambaye tunamsoma kwenye hilo fungu la 3 na la 4 anaamuriwa kutia uvumba mwingi katika maombi ya watakatifu. Anaamuriwa kutia uvumba mwingi katika maombi ya utakatifu. Labda uvumba ni mfano wa manukato ya haki ya Kristo. Kristo ndiye haki ya watu wa Mungu. Kwa sababu yake tunaishi, kwa sababu yake tunaamini, kwa sababu yake tutakombolewa. Na ile ambayo inafanya hii ni haki ambayo inafanya unapokuwa unaomba mbingu hazikuoni, hazikuoni wewe kama mwenye dhambi usiyestahili kusikilizwa. Badala yake mbingu hukuona wewe katika Kristo. Ndio maana hata hivyo tunaomba kwa jina la Yesu Kristo, kwamba hii haki inayotajwa hapa, haki ya Yesu Kristo, ndiyo inafanya tustahili au watakatifu wastahili mbinguni. Kwenye ulimwengu uliochafuka kabisa, maombi ya watakatifu yanapoinuka mbinguni yanasikilizwa, na yule anayeomba anaweza asiwe anaonwa yeye kama yeye, hata kama ni mdhambi, lakini anayetazamwa ni Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili yake. Na wewe ni shahidi ya kwamba tunapoomba tunaomba kwa jina la Yesu, kwa maana ya kwamba kupitia kwake tunapata ukombozi. Kwa nini? Unaposoma kitabu cha Wakolosai sura ile ya 3 na lile fungu la 3 hadi la 4, anasema kwa maana mlikufa na uhai wenu ukafichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Na fungu la 4 linasema Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafufuliwa pamoja naye katika utukufu. Kwamba watu wa Mungu wanasafiri kwenye ulimwengu wa dhiki, wanasafiri kwenye ulimwengu wenye adha mbalimbali, lakini wamefichwa ndani ya Kristo. Ndiyo maana sio rahisi kuwatenga na Yesu Kristo, sio rahisi kuwatenga na upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu unaendelea kuwakumbatia na kuwaongoza mpaka watakaposhinda. Kwa hiyo malaika huyu ambaye amepewa uvumba wa kutia ndani ya chetezo, una moshi wake unavuka kwenda mbinguni na maombi ya watakatifu. Ina maana ya kwamba ile haki ya Kristo, kifo chake pale msalabani, maisha yake hapa duniani, kufufuka kwake kunamstahilisha kila ambaye anaamua kumwamini, na anamfanya kama anayemwamini anakuwa mtoto wa Mungu ambaye ni mtoto sio wa kuzaliwa, lakini mtoto katika imani. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo sura ya 1 na lile fungu la 12, kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Yohana sura ya 1 na ile fungu la 12, maandiko yanasema hivi. Sura ya 1 na lile fungu la 12, maandiko yanasema hivi: bali wote waliompokea huyu Yesu aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kwamba wote ambao wanamwamini Yesu anawapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Watoto hawa wa Mungu wanakubaliwa kupitia haki ya Yesu Kristo. Kwa hiyo uvumba unaopaa mbinguni na unapaa na maombi ya watakatifu ni yanastahilishwa, au watu hao wanastahilishwa kwa sababu ya haki ya Kristo, ambayo hiyo imewafanya kuitwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo katika ulimwengu uliojaa maumivu, ulimwengu uliochafuka na wenye mafarakano, watu wa Mungu wataendelea kupata faraja kwa maombi ya kutiwa uvumba na kuombewa na Roho Mtakatifu, kama ambavyo tunasoma kwenye kile kitabu cha waraka kwa Warumi na ile sura ya 8 na fungu la 26 na 27, nasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Maombi yetu kwa nini yanatiwa nguvu? Maombi yetu kwa nini yatiwe uvumba? Maombi yetu kwa nini yapitie jina la Yesu? Ni kwa sababu sisi kama wanadamu uwezo wetu baada ya dhambi umeendelea kushuka na kushuka na kushuka, lakini Roho wa Mungu anatuombea. Na lile fungu la 27 anasema na yeye aichunguzaye mioyo ajua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Mungu anawasaidia hawa watu wake, anawatia nguvu. Kwa hiyo huyu malaika special aliyowekwa kwa ajili ya kuwasaidia watakatifu, anawasaidia kila wanapokuwa katika kuomba, anawasaidia kila wanapokuwa katika kufanya kazi ya Mungu, anawasaidia kila hatua ya imani wanayoichukua.
Yupo malaika anayewasaidia, wapo malaika wanaowasaidia watakatifu wa Mungu mpaka vita iishe. Ni kama tungefumbuliwa macho na kuona ulimwengu tunaoishi, ungeona viumbe ambavyo pengine ungetishika hata kutamani ufe usiishi. Maana kuna viumbe katika ulimwengu huu, malaika wa Bwana wanaofanya kazi, wanafanya kazi kwa namna ya ajabu inayotisha. Na malaika wa shetani waliozagaa ulimwengu huu nao wanafanya kazi kwa namna ya kutisha. Ndio hao wanaoitwa mapepo. Leo unaweza ukasikia yamevamia aidha watu, yanafanya majanga mazito. Lakini kwa sababu sisi macho yetu yamekoma kwenye kuangalia vitu halisi, sio vitu vilivyo katika hali ya kiroho, hatuwezi kuona vitu kama hivyo. Lakini wapo malaika wanaopanda na kushuka wakiwasaidia watakatifu wa Mungu, kama ambavyo wapo malaika waovu wanaopambana na kupigana upande wa shetani. Malaika wa Mungu wapo kwa ajili ya kuwasaidia watakatifu wa Mungu. Kwa hiyo hilo fungu la pili na mpaka fungu la nne linatuonyesha ya kwamba yule malaika wanaposimama wapige baragumu, kabla ya hapo tunahakikishiwa ya kwamba pamoja na baragumu, maana tumeona ya kwamba baragumu ni ishara ya vita, machafuko na shida zinazotokea duniani kwa ajili ya pambano lililopo kati ya wema na uovu. Kwa hiyo malaika watu wa Mungu hawapaswi kuogopa, maana wapo malaika wanaowahudumia kwa kila wanachokihitaji, kwa kila wanachoomba. Mungu anasikia sauti zao na kuwasaidia, na hata yale wasioomba wakafikia, Roho wa Mungu anawaombea mbele za Mungu. Na ukisoma tunapoendelea kujifunza sura hii ya 8, lile fungu la 5 na la 6 nalo linaonyesha namna fulani ya hatima iliyo ya nyakati za mwisho, lakini itakayotokea kabla ya wale waovu kuangamizwa. Nini kitatokea kabla ya wale waovu kuangamizwa? Watakuwa wamepita katika mchakato gani? Nini kitatangulia kabla ya wao kufungiwa mlango? Ukisoma hili fungu la 5 na la 6 anasema, na huyo malaika akakitwaa kile chetezo, kile chetezo akakitwaa, akakijaza moto wa madhabahu, akautupa juu ya nchi, kukawa radi na sauti na umeme na tetemeko la nchi. Na fungu la 6 linasema, na wale malaika saba wenye baragumu saba wakajifanya tayari ili wazipige zile baragumu. Zile baragumu tumesoma ya kwamba ni ishara za vita, ni tahadhari za vita, sio kitu cha amani, ni mapambano, ni kuonyesha kwamba pambano liko linakuja kali. Lakini kabla ya hapo tunaona ya kwamba kuna kitu kingine kitafanyika, hasa kwa wale waovu waliokataa nuru waliofunuliwa na Mungu, kwamba kile chetezo ambacho kilikuwa kinatiwa uvumba na kupandisha moshi wa maombi ya watakatifu, hicho hicho chetezo atakitia moto wa ile madhabahu na atatupa juu ya nchi, na kutakuwa na radi na sauti na umeme na matetemeko ya nchi. Baada ya hii inatuonyesha kwamba baada ya Kristo kukamilisha huduma yake kama kuhani mkuu na kujivika mavazi ya kifalme, maombezi katika kiti cha enzi yatakoma. Sasa hivi Kristo yuko kwenye kiti kile cha enzi akiomba maombi ya upatanisho kwa ajili ya wanadamu wote. Ukiona mdhambi yeyote anaishi hajafa, ni kwa sababu yuko Mungu anayesema acha mwaka huu nao, acha mwaka huu nao, nipalilie, nitilie samadi. Na baada ya kuwa nimefanya hivyo, kama ataongoka sawa, asipoongoka sawa. Lakini wakati huu ambapo Yesu anavumilia, Yesu anawaombea watu wake, utafika kikomo chake. Utafika kikomo chake ambacho huyu malaika anaonekana akichukua kile kile chetezo kinachowasaidia watakatifu, hicho hicho anakichukua, alafu anaweka moto na kukirusha juu ya nchi. Kinachotokea ni radi, kinachotokea ni matetemeko ya nchi na kadhalika, na kitendo hicho kinafanya ulimwengu utetemeke na kuhangaika. Na hicho chetezo kinaonyesha hatima na kikomo cha maombi kwa watu wote. Rehema itakuwa imefungwa wakati Yesu anapomaliza hiyo huduma. Badala ya madhabahu ya uvumba itakuwa ni hukumu kutoka kwenye hicho chetezo kilichojazwa moto wa madhabahu na kutupwa juu ya nchi kama ishara ya mwisho wa huduma ya Yesu ya rehema ya kuwaokoa waliokataa habari njema ya wokovu. Habari njema inapohubiriwa ulimwenguni, lengo la Mungu ni kwamba awaokoe wanadamu. Wanadamu wote wanaosikia wakaamini wataokolewa, wasiosikia na kuamini watapotea. Ndivyo tunavyosoma kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 3 fungu la 16 kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee ili kila amwaminie asipotee. Lakini watakaopotea ni wale ambao hawatakuwa wamemwamini. Cha kuzingatia katika mafungu haya ambayo tumekuwa tukiyajifunza ni kwamba malaika yule yule aliyesimama mbele ya madhabahu mwenye chetezo cha dhahabu akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu ile iliyo mbele ya kiti cha enzi, na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele ya Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwake. Ndiye huyo huyo aliyekitwaa kile chetezo akakijaza moto wa madhabahu akautupa juu ya nchi, kukawa na radi, kukawa na sauti za umeme, kukawa na tetemeko la nchi. Na ndipo wale malaika saba wenye baragumu saba wakajifanya tayari wazipige. Hizi baragumu saba sio baragumu za amani, ni baragumu za tahadhari, ni baragumu za kutisha, hasa kwa wale wasiomcha Mungu. Ni baragumu mbaya, ingawa sio za mwisho wa dunia, lakini tutakapokuwa tunazijifunza utagundua ya kwamba zingine zilikwisha pigwa na zingine zinaendelea kupigwa na zingine zitaendelea mpaka mwisho zitakapokoma. Sauti ya dhambi nayo itakuwa inakomeshwa hapa duniani. Maana yake ni kwamba mkono ule ule unaoweza kuokoa yaani mkono wa rehema ule unaoweza kuokoa wakati wa rehema, huo huo mkono unaweza ukaleta maangamizo. Kwa lugha nyingine ni kwamba katika kipindi hiki cha Injili kuhubiriwa, ukisoma baadhi ya mafungu ambayo Yesu aliyaelekeza kwamba watu wakahubiri Injili. Kwa mfano unaposoma kile kitabu cha Marko sura ya 16 na lile fungu la 16 nasema, nendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokolewa, asiyeamini atahukumiwa. Lakini ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 24 na lile fungu la 14 anasema ya kwamba tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Kwa hiyo Yesu alionyesha ya kwamba wakati injili inahubiriwa itakuwa ni njia ya kuwaokoa wanadamu wote wanaoamini. Wote wanaoamini, anasema ya kwamba aliwafanya kuwa watoto wa Mungu, lakini wale wote waliokataa watahukumiwa na kuangamia, kama tulivyoona fungu la kwanza la kitabu hiki cha Ufunuo sura ya 8 akasema ya kwamba wataangamizwa na mbingu zitakaa kimya, kwa sababu hazikupenda waangamie, lakini wamechagua kuangamia. Kwa hiyo kabla ya maangamizo kama hayo, Mungu ameweka mpango wa wokovu, na mpango huo wa wokovu ni kwa kila atakayeamini neno la Mungu, atakayesikiliza habari njema ya wokovu, atakayemwamini Yesu Kristo kama mwokozi wake. Lakini wale wote watakaokataa, tumeona ya kwamba yule yule malaika anayewasaidia kuokolewa, yule yule ndiye atakayeleta maangamizo. Malaika yule yule, malaika wale wale waliokuwa wanawasaidia, hao hao ndio watakuja kuleta chetezo na kukitupa juu ya nchi, kukatokea radi, tetemeko na maangamizo makubwa. Na hii ni kwa sababu kama nilivyowaambia ya kwamba mkono ule unaookoa kuna wakati unaweza ukabadilika ukawa mkono wa kuangamiza. Unaposoma kwenye kile kitabu cha Yuda sura ya kwanza, nabii Yuda, nabii wa karibu na mwisho kabisa wa nabii wa Agano Jipya, alisema katika lile fungu la 5 na la 6 kwamba tena napenda kuwakumbusha, japokuwa mmekwisha kujua hayo yote, ya kwamba Bwana akiisha kuwaokoa watu katika nchi ya Misri, aliwaangamiza baadaye wale wasioamini. Kwamba yule Mungu aliyewaokoa watu kutoka Misri, utakumbuka taifa la Israeli lilivyookolewa, alikuja akawaangamiza wale wasioamini wote, wakaangamia jangwani. Na fungu la 6 anasema, na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu.
Hata malaika waliokuwa wanaishi mbinguni na wakakataa kulinda enzi yao, wakaelekezwa kuacha uasi, wakaungana na shetani, walitupwa mpaka nchi. Soma kile kitabu cha Ufunuo sura ya 12 na ile fungu la 7, anasema ya kwamba vita ile ilipokoma, malaika wale, theluthi ya malaika waliokuwa upande wa shetani wote walitupwa kwenye nchi. Na anasema ya kwamba hao malaika walioacha makao yao amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile ya mwisho. Hatuwaoni, lakini wako duniani. Ndio leo wanaitwa mapepo, hawa malaika ambao hawakuilinda enzi yao. Kwa hiyo Mungu anapokuwa ameweka utaratibu alafu ukakiukwa, wale wanaoukiuka wanaweza wakakutana na maangamivu kama ambavyo imekusudiwa. Kwa hiyo wale wanaomwamini Yesu Kristo wataokolewa, wasioamini watahukumiwa, na kitendo hicho kitafanya waangamie kwa umilele wote. Hicho ni kitu cha kuzingatia kwamba ule mkono unaookoa wakati fulani unaweza ukaleta uangamivu. Imewahi kufanyika hivyo kwa malaika. Leo tunaishi katika ulimwengu uliojaa mapepo, mapepo yanayochanganya watu na kuchukua akili zao, mapepo yanayoweza kuwatenza nguvu hata wanadamu walioyakubali yakawapeleka wasikotaka na kadhalika. Unaweza ukasikia mtu eti ana mapepo hata 3,000 elfu ngapi. Hao ni malaika waovu ambao wana uwezo wa kujigeuza kuwa chochote, na walitupwa duniani na hawana cha kufanya zaidi ya kuwadanganya wanadamu, na wanapowakubali basi wanawavamia na kuishi ndani yao. Kwa lugha hiyo, mapepo hayo sasa yamefungwa, sisi hatuyaoni, lakini yataangamizwa katika siku ya mwisho. Unaposoma kile kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 2 na lile fungu la 10 hadi 12, anasema, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo wao. Watu wanapokataa ukweli wa neno la Mungu, basi wanapata nguvu ya kupotea wao wenyewe. Na ukisoma lile fungu la 12 anasema, ili wahukumiwe wote ambao hawakuamini kweli, bali walikuwa wanakijifurahisha katika udhalimu. Udhalimu ni kinyume na neno la Mungu. Kujifurahisha kinyume na neno la Mungu kuna uangamivu wa mwisho ambao utakuwa ni uangamivu wa milele. Na Isaya 59 lile fungu la kwanza na la pili anasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone hata hataki kusikia. Kitu kinacholeta uovu kitu kinacholeta utengano kati ya watu na Mungu wao waliowaumba ni uovu wanaochagua kuishi. Kwa hiyo tunajifunza ya kwamba mkono wa Mungu unaookoa kuna wakati unaweza kuegeuka kuangamiza hata kupitia malaika zake, kwa sababu tu wanadamu wameamua kujitenga na kweli ya Mungu. Na hilo fungu la 6 limetuambia ya kwamba na wale malaika wenye baragumu saba wakajifanya tayari ili wazipige zile baragumu. Nimewaambia ya kwamba baragumu hizi ni ziko zinatangaza tahadhari, ni ishara ya vita. Na hizi baragumu saba zinaturejesha kwenye historia ya pambano la kukabiliana na serikali na kanisa la Kirumi katika harakati zake za kupinga Ukristo. Unabii huu wa sura ya 8 unaturejesha kwenye historia ya nyuma inayotuonyesha jinsi ambavyo Mungu alikabiliana na serikali serikali ya Kirumi na kanisa la Kirumi mpaka leo lililokuwa lina mpango wa kupinga au kumpinga Kristo. Na ukitaka kujua swala linaloitwa wokovu, lazima urejee katika historia ya Israeli na Uyahudi. Yaani kama unataka kujua wokovu ni nini na namna watu wanavyookolewa, unapaswa urejee katika historia ya Waisraeli na Wayahudi. Kwa nini? Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 4 na sura ya 4 na lile fungu la 20 hadi 23, anasema hivi: wakati fulani Yesu alipokuwa anazungumza na mwanamke Msamaria alisema hivi, yule mwanamke alisema, baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema kwamba huko Yerusalemu ni mahala tupasavyo kwenda kuabudu. Yesu akamwambia, mama, unisadiki sasa, Saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Na fungu la 22 ambalo ndilo nimelitaka sana tulisome linasema, ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Wokovu kupitia kwa Yesu Kristo huwezi kuwaweka kando Wayahudi ukauelewa. Wayahudi ni kwa sababu Yesu alipozaliwa amezaliwa katika ubini wa Kiyahudi, na mpango wa ukombozi uliandaliwa kupitia hili taifa ambalo Mungu alikuwa ameliteua. Na hata Biblia nzima tunayoisoma imeandikwa na manabii wa Kiyahudi. Kwa hiyo ukitaka kujua wokovu huwezi kuepuka kujifunza kutoka kwenye historia ya Israeli na Wayahudi. Lakini pia hivyo hivyo ukitaka kujua jinsi huwezi kupuuza historia ya himaya ya dola ya kanisa la Kirumi katika pambano kuu la kupinga Ukristo. Yaani hapa tunaona baragumu zinazopigwa ni kwa ajili ya kupinga tawala na falme zinazopingana na neno la Mungu. Na hauwezi kuelewa Ukristo vizuri au ukaelewa vita inavyo pambano lililoko katika Ukristo ukiweka kando serikali na dola na himaya ya Kirumi ambayo inatajwa kwenye Biblia. Kwa nini? Ni kwa sababu kwenye kile kitabu cha Ufunuo sura ya 13 ukasoma na lile fungu la 4, Ufunuo sura ya 13 na lile fungu la 4, nasema ya kwamba wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake, na wakamsujudu yule mnyama kwa sababu wakisema ni nani awezaye kufanya wakisema ni nani afananaye na mnyama huyu, tena ni nani awezaye kufanya vita naye. Mnyama huyu ambaye tumejifunza habari zake sio mnyama kama mnyama, lakini ni utawala, utawala ambao tunaposoma kwenye kitabu kile cha Danieli sura ya 7 fungu la 17 anasema ni ufalme ambao ulitabiriwa ya kwamba utajitokeza kutoka kwenye dola ya Kirumi, maana tawala zile ziko nne na utawala wa dola ya Kirumi ndio uliotimiza unabii huo. Kwa hiyo ni kweli kwamba Kristo na Ukristo wenyewe walizaliwa katika wakati wa ustawi wa himaya ya dola ya Kirumi. Hiyo iko wazi katika historia na wala hakuna anayeweza kupinga. Kwa mfano, unaposoma kitabu kile cha Luka sura ya 2 na fungu la kwanza hadi lile fungu la 7, anasema siku zile amri ikatoka kwa Kaisari Augusto, huyu alikuwa Kaisari wa Kirumi, ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote ulimwenguni. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapa Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu, na watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu jina mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbali wa jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe. Huyu Mariamu ni yule aliyemzaa Yesu. Wanaagizwa wakati wa serikali au dola ya Kirumi ikitawala ya kwamba waende wafanye sensa, ambaye alikuwa ameposwa na Yusufu. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwana kifungua mimba, akamvika nguo ya kitoto, akamlaza katika holi ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Kwa hiyo historia ya Ukristo huwezi kuielewa ukiweka kando dola ya Kirumi ambayo Yesu mwenyewe anapozaliwa na Ukristo unapozaliwa, unazaliwa katika kipindi ambacho dola iliyokuwa inatawala ni dola ya Kirumi. Na ukisoma pia kwenye kitabu hicho cha kitabu cha Mathayo sura ya 2 ukaanzia fungu la kwanza na kuendelea, ndio katika wakati huu wa dola ya Kirumi ndipo hata lilitolewa jaribio la kumuua Yesu, maana ndio dola iliyokuwa inatawala kumuua Yesu katika utoto wake. Ukianzia lile fungu la kwanza ukaendelea, anasema Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi na watu Akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Maana ilikuwa imetabiriwa. Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na manabii, na Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe ya Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayechunga watu wangu Israeli. Na fungu la 7 anasema, kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu alipoiona ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, mkisha kumuona nileteeni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwa mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Na fungu la 11 anasema, wakaingia nyumbani wakamuona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia, maana walijua huyu ni Mungu aliyeuvaa binadamu. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Fungu la 12 anasema, nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie. Kwa maana Herode huyu mtawala wa wakati wa Kirumi anamtafuta mtoto amwangamize. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri, akakaa huko hata alipokufa Herode, ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, kutoka Misri nalimuita mwanangu. Na fungu la 16 anasema, ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, alighadhabika sana, akatuma watu akawaua watoto wote waume waliokuwako huko Bethlehemu na viungani mwake mote, tangu wenye miaka 2 na waliopungua, kwa muda ule aliohakikishiwa na wale mamajusi. Kwa hiyo mojawapo ya serikali iliyowahi kupingana na Kristo tangu mwanzo wa kuzaliwa kwake ni serikali ya dola ya Kirumi ambayo Yesu wakati anazaliwa alizaliwa ikiwa inatawala mpaka kule kwa Wayahudi, na serikali hiyo chini ya mfumo wake hata wa kidini imekuwa ikipinga Ukristo tangu enzi hizo na kuendelea. Maana tumesoma ya kwamba joka akampa uwezo wa kupambana na Mungu. Ukisoma mafungu yanayoendelea hata kinywa cha kumtukana Mungu. Kwa hiyo Yesu aliishi katika kipindi hicho. Yesu aliishi katika kipindi ambacho serikali iliyokuwa inatawala ni serikali ya Kirumi. Hata ukisoma kile kitabu cha Mathayo 22 fungu la 15 na hadi fungu la 22 anasema, ndipo Mafarisayo wakaenda zao wakafanya shauri jinsi ya kumtega kwa maneno. Wakatuma kwake wanafunzi wao pamoja na Maherodi. Wakasema, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli na njia ya Mungu huwafundisha katika kweli, wala hujali cheo cha mtu awaye yote, kwa maana hutazami sura za watu. Basi tuambie, waonaje, ni halali kumpa Kaisari kodi ama sivyo? Lakini Yesu akaufahamu uovu wao, akasema, mbona mnanijaribu enyi wanafiki? Tangu enzi zote serikali hiyo ilijaribu kuangamiza Ukristo na Kristo mwenyewe, lakini ndani ya safari hiyo bado Mungu amekuwa akipigania kanisa. Kwa hiyo huwezi kuelewa pambano la kiroho hasa linalohusu Ukristo ukiweka kando dola ya Kirumi. Tutaendelea kujifunza zaidi kwa sababu muda wetu umefika mwisho, lakini tuelewe tu kwamba tukitaka kujua wokovu lazima turejee kwa Wayahudi, lakini tukitaka kujua pambano la Ukristo tangu enzi ya mwanzo mpaka litakapokwisha, lazima tusipuuze historia ya himaya ya dola ya Kirumi ambayo Yesu anapozaliwa na Ukristo unapozaliwa unakuta ndipo ndio utawala unaoendelea. Nikualike tunapofika mwisho tuombe, na nikualike tena katika kipindi kinachokuja. Mungu wetu mwema, tunakushukuru kwa nafasi uliotupatia. Tunapokuwa tunaendelea kujifunza neno lako la uzima, tunaomba Roho wako Mtakatifu adumu kutuongoza na kutusaidia.
Tunaomba hivyo katika jina la Yesu, amin.